Uelewi, unasema nilizaa watoto wa namna gani? Hawana ulinzi, hawana uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu maana yake ni ulinzi wa Mungu, ni sauti ya Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo uwepo wa Mungu unakuwa huko, unakuwa huko. Uwepo unafunguliwa madirisha ya wapi? Unafungiwa madirisha ya mbinguni. Maana yake uwepo wa Mungu unaondoka. Mtu anakula zaka, maana yake hata mbinguni haendi. Mtu anayekula zaka hata mbinguni haendi. Mwambie jirani yako, toa zaka kamili. Rudia. Mwambie inauma, lakini ukweli ndio huo. Rudia tena. Toa zaka kamili. Bora ufungiwe na mtu kuliko kufungiwa na Mungu. Nimesema niambie, Mungu akakufungie baraka. Bora hata yule bosi atakutoa kazini. Huyo ni mwanadamu. Akikutoa kazini, utatafuta kazi, utaenda utapata kazi ingine. Na kazi utakayopata, fungua Zaburi, kitabu cha Zaburi 2 mstari wa 8. Kazi utakayopata sio ya kawaida. Bosi akikufungia, Mungu atakupa kazi, tena atakupa kazi zaidi ya kazi. Fungua hiyo Zaburi 2 mstari wa kuanzia wa 7 pale, wa 8. Tusome haraka haraka. Mungu akikufungia milango, Mungu akikufungia sauti ya uponyaji, unaenda kila hospitali, ukienda wanakwambia hatuna dawa zako, ukienda wanakwambia hatuna dawa. Umefungiwa, umethibitiwa, umefungiwa, hakuna uponyaji. Ukienda kila ofisi umefungiwa, kila ofisi unayoingia hamna kazi, umefungiwa. Fungiwa madirisha ya mbinguni, fungiwa madirisha ya baraka, fungiwa madirisha ya huduma, unafungiwa madirisha ya watoto. Watoto wote wanakukataa, wote wanakuwa wavuta, wote wanakuwa walevi. Ukimwambia mtoto hii hakuelewi, umefungiwa. Halo, naomba usome, simama. Zaburi 2. Ni bora ufungiwe na mwanadamu kuliko kufungiwa na Mungu.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, uniombe nami
Toa sauti yako. Uniombe nami nitafanya nini?
nitakupa mataifa.
Ndio maana nimekwambia ni madhara sana Mungu akitufungia nini? Madirisha. Ni bora ukafungiwa na mwanadamu. Ni bora mwanadamu akakutoa kwenye ile ajira. Ni bora mwanadamu akakutenga, lakini sio kutengwa na Mungu. Nimesemaje? Nimesemaje? Angalia anapokuangalia. Nimesemaje? Angalia James anapokuangalia. Nimesemaje? Sasa useme jibu huku anakusikiliza. Nimesemaje? Nataka kumsaidia hapa mchungaji. Nimesemaje? Ni bora utengwe na nani? Na mwanadamu. Ni bora mwanadamu akufungie kazi. Kuna mtu mmoja aliamka asubuhi, amekimbia kwenda kazini. Kufika kazini, kaingia tu ofisini, kakutana na barua. Barua inamwambia ya kwamba huruhusiwi tena kukanyaga ofisini. Yaani leo hii kabidhi kila kitu. Sasa akatoka na kiwewe, akaenda kwenye ofisi ya rafiki yake. Akamwambia hivi, kimekuwaje? Mbona sielewi? Rafiki yake akamwambia kwani nini? Akamwambia angalia. Rafiki yake kusoma akacheka. Akacheka mwenyewe. Anambia kumbe ulikuwa hujui. Anambia pole. Mbona hii imetoka tangu juzi? Yaani wewe umefutwa tangu juzi, mbona sisi tunajua? Akasema mnajua rafiki yangu, hata usiniambie. Sasa nitakwambia nini? Wewe mwenyewe unajitengaga, unajiona mtu mkubwa. Kwa hiyo nani anakusogelea? Mwambie jirani yako, acha ubabe. Kuna mambo yatatokea, watu wanakuogopa. Hawezi Ameshafungiwa, amemaliza. Kuna wakati unaweza ukatolewa mahali, kumbe Mungu kuna mahali anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyefutwa kazi, mshahara alikuwa anapata 800,000, alipoenda kuomba kazi sehemu nyingine, baada ya kwenda mbele za Bwana, kwa sababu alianza kutafuta msaada, anatembea kwenye makanisa, ni nini? Nimeondolewa kibali. Kila anapoenda wanamwambia kibali, kibali, kibali. Kumbe Mungu alikuwa anamtafuta. Sema Mungu alikuwa anamtafuta. Mungu ana sababu ya kumtafuta mtu mpaka amkamate. Alipoenda mahali kuombewa, akatoa matatizo yake, akaombewa, sauti ya Mungu ikamwambia, kuanzia leo wewe umeokoka, kaa hapa mtumikie Mungu. Wakati wa kuendelea kumtumikia Mungu, hana kazi sasa, kazi imeshafutwa, hana kazi, anaendelea kumtumikia Mungu, anaendelea kumtumikia Mungu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ajira ikatoka. Ilipotoka ajira, akawa wa kwanza kupata ajira. Alikuwa analipwa 800,000, akalipwa 1.5 milioni. Pigia Yesu makofi. Ndio maana nimemwambia mwanadamu akikufuta, Mungu anaweza akakuheshimisha. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo madhara ya kutotoa fungu la kumi, namba ngapi hiyo? Unafungiwa madirisha ya mbinguni. Halo, sema Mungu turehemu. Nilitaka tumalize kidogo mapema tuingie kwenye maombi. Nimekwambia hili somo nina mpango wa kulimaliza, sitalimaliza leo, nitalimaliza Jumapili. Kwa hiyo utanisamehe, lakini kama umeleta ardhi yako tutaendelea kufanya nini? Kuiombea hapa, tutaomba. Kwa hiyo hapa soma hapa, anasema uniombe. Huyu ni Daudi, anasema uniombe. Umesoma vizuri hapa? Uniombe. Wangapi wanaomba? Si watu wengi tunaomba, lakini je, kila unachokitaka umekipata? Shida ni nini? Naomba mtu mmoja ajibu kwa sauti, shida ni nini? Shida ni nini?
Kutofuata kanuni. Kutofuata kanuni za kimungu.
Naomba tujibu. Shida ni nini? Mama Bika, shida ni nini?
Kutofuata kanuni.
Kutofuata kanuni za nani? Za Mungu, sheria. Mungu ana mifumo. Nilikwambia jana, baraka sio tu unakurupuka tu, ni kitu cha kuamka asubuhi umebarikiwa. No. Kuna process hapa, kuna mwendelezo, kuna utaratibu. Bwana Yesu asaidie. Unatoka hatua, unaenda hatua nyingine, unaenda hatua nyingine, unaenda hatua. Lakini ukisikia sauti ya Mungu, kwa nini? Sema kwa bidii. Semina kuna mahali imekuvusha. Hii semina kuna mahali imekuvusha. Hii semina kuna mahali imekuvusha. Hii semina kuna mahali imekupeleka katika jina la Yesu. Anasema uniombe. Malizia kusoma. Uniombe.
Nami nitakupa mataifa.
Nami nitakupa mataifa na urithi. Maana yake unapewa kitu endelevu. Urithi ni nini wapendwa? Urithi ni nini? Hapo ndo nataka nipate walimu wazuri, wanafunzi wazuri. Eti urithi ni nini? Dorcas. Dorcas, mbona unamfanana yule mama? Hebu tuambie. Simama. Mbona unamfanana yule mama? Wow, pigie Yesu makofi. Mama yako unadeka. Wow. Mama hongera. Ni binti yako eh. Wow. Hongera. Umeshuhudia mpaka mtu ametoka wapi? Karatu. Pigie tena Yesu makofi. Umeona? Amemshuhudia mama kutoka Karatu, akamwambia kuna semina ya tabia za ardhi na ukombozi. Utakombolewa mama katika jina la Yesu. Amen. Amefurahi. Haleluya. Hebu nipate wanafunzi wazuri. Nimeulizaje swali? Urithi ni nini? Na hilo tutashindwa, watoto watatu challenge. Eti watumishi hapa. Urithi ni nini?